Hii ndio ilikuwa matarajio yetu. Kwa tumepata matokeo ya
Mlipokelewa vipi? Mlipokelewa vipi kule ambako mlipokelewaje, yani na mashabiki wa kule, yani ambao kwa sababu kama unavyojua nchi za Kiarabu mara nyingi inakuwa kunakuwa na changamoto sana hata masuala ya mpira kwa sisi Afrika.
na tulikuta tu hali ya utulivu. Kwa hiyo hata mechi yetu tumecheza katika hali ya utulivu.
Kapteni, licha ya kupata matokeo na wewe umeonekana umefurahishwa sana na matokeo kama walivyofurahishwa wana Simba, pengine ilikuwa ni mechi ya namna gani kwenye dakika 90 dhidi ya Sfaxien?
Ilikuwa ni mechi ambayo tunahitaji matokeo na ndicho kitu ambacho kilitufanya tutoke Dar es Salaam kwenda Tunisia kwenda kutafuta matokeo ya alama tatu, na ndio maana tumeweza kuwa na furaha kwa sababu kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tulikipata.
Inaonekana wachezaji wote waliingia ndani, lakini ulibaki mwenyewe pale pale uwanjani. Chachu ilikuwa ni nini, kapteni? Unahisi mzigo umeshuka sasa kwa mnyama kuelekea hatua robo finali?
Kadri tunavyozidi kucheza na unapata matokeo mazuri, na maana
Pressure.
ile pressure naweza kusema hivyo au ya kupata matokeo inazidi kushuka. Kwa hiyo maana kwamba tumepata matokeo muhimu away, kwa hiyo tuna mechi tayari mbili mkononi. Tuna mechi nyingine ambayo tunaenda kucheza Angola, lakini pia tuna mechi ambayo tunaenda kucheza nyumbani kwetu. Kwa hiyo tayari unaweza kuangalia mechi ambayo tumecheza ilikuwa na umuhimu sana kuweza kupata matokeo iweze kuweza kurahisisha safari yetu.
Kapteni, tumeona mabadiliko hasa kwa mechi za away. Pengine labda mwalimu ameongeza kitu gani kwenye kikosi chenu? Tunaona confidence pia kwa upande wa wachezaji imeongezeka.
Kikubwa siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kujengeka. Nafikiri na kama wachezaji tunazidi kuelewa nini mwalimu anahitaji. Ndio maana kila siku timu inazidi kuwa strong. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Na kikubwa kama wachezaji tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye kila mchezo.
Milioni 5 ya
Mechi ya Angola ni dhidi ya Brazil ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa sababu mnatakiwa kuwazuia wasipate ushindi. Mnaionaje na itakuwa ni mechi ya namna gani kwenu?
Yaani mchezo utakuwa mgumu sana kwa sababu wenzetu wametoka kupoteza. Kwa hiyo lazima nao jicho lao litakuwa katika huo mchezo. Lakini sisi pia tunahitaji kupata matokeo kuhakikisha kwamba tunarahisisha zaidi katika mchezo wetu ambao utakaobakia nyumbani. Kwa hiyo tunatambua kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini kama wachezaji naamini tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata pia alama tatu.
Kuna milioni 5 za mama Mheshimiwa Rais. Una nini cha kumwambia, na pengine kwenye mechi mbili zilizobakia unamhakikishia mtachukua zaidi ya hizi?
Kikubwa kwanza niseme tunashukuru tumetoka Tunisia kupata matokeo, lakini kwa upande wa ahadi ya goli la mama tunashukuru pia tumeweza kufanikiwa kupata hilo. Nafikiri mwendelezo ambao niliwahi kuahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunapata hizi fedha za mama, kwa sababu pia zinatupa motisha kama wachezaji, kama timu. Kwa hiyo ina umuhimu sana, lakini pia naendelea kumshukuru rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuendelea kutoa hizi motisha. Ni nzuri sana kwa timu, kama unavyoona vijana wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Asante sana kapteni.